Coronavirus disease is now spreading within counties in Kenya, from person to person through contact with droplets when an infected person speaks, coughs or sneezes, or through touching contaminated surfaces and objects. Anybody with a weakened body immunity has a greater risk of contracting coronavirus disease. People living with pre-existing medical conditions such as HIV, cancer, TB, diabetes, among others, must adhere to their treatment to strengthen immunity and therefore should ensure they have a constant supply of necessary medicines. Contact your clinic or health facility for information on how to access treatment. Help others within your network to access adequate supply of essential medicines. Ensure that you remain connected with your local networks for any support and follow the medical guidelines provided by your health facility to prevent coronavirus. Remember to stay updated with information on coronavirus using only trusted reliable channels. For more information on COVID-19, call 719 or dial *719#. COVID-19 is preventable. Protect yourself, your family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners.
Je, umeomoka? Kama hujaomoka, kwenye Quickbit ndio mambo yote. Hapa tuko na fridge, kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker, kodi yake ni CK. Tuko na TV, kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM, ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitizama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353, 4032353, alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka, kwenye Quickbit ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji, tunakutana katika Darubini ya Channel 1. Ni papa hapa ndipo unapokea taarifa za kuaminika, taarifa zinazokuhusu wewe sana kutoka nje na ndani ya mipaka ya taifa la Kenya. Ikiwa ni tarehe 15 katika mwezi wa 4 2021, siku ambayo wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu na hamumu kama matone ya maji jangwani, wazazi pamoja na wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE. Na leo hii basi Profesa Magoha ambaye ni waziri wa elimu ametangaza matokeo ya mtihani huo wa KCPE ambapo asilimia 50 ya waliofanya mtihani huo walikuwa ni wavulana, alafu asilimia 49 walikuwa ni wasichana. Na hivi tunaarifiwa kwamba wengi wa watahiniwa ambao hawakufanya mtihani walikuwa hawapungui 2,000. Wale ambao kunradhi, wale ambao walifanya mtihani, wale ambao hawakufanya mtihani kunradhi, walikuwa ni 12,000 kwa sababu ya changamoto mbalimbali, na 26,000 walikuwa chini ya umri wa miaka 12. Mengi sana ambayo tunaweza kuyajadili katika siku hii ya leo, hususan baada ya KCPE ama matukio ya KCPE kutoka katika Darubini ya Channel 1. Shukrani sana kwa kujumuika nami katika Darubini ya Channel 1. Mwanzo kabisa, hizi ndizo taarifa kuu usiku wa huu.
We are here today releasing the results of 1,179,192 candidates who sat for the examination in 28,480 centers across the country. All these candidates, as I have said before, have qualified to join schools.
Matokeo ya mtihani wa KCPE wa mwaka 2020 yaliimarika yakilinganishwa na yale ya mwaka 2019.
Justice David Marete Njagi wa mahakama ya masuala ya ajira asema atashughulikia mrundiko wa kesi kwenye mahakama za humu nchini na kuharakisha vikao vya kusikiliza na kuamua kesi za ufisadi iwapo atateuliwa jaji mkuu mpya. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya familia yake Lawrence Warunge pamoja na mfanyikazi mmoja kutoka Karura, kaunti ya Kiambu, washtakiwa kwa makosa matano ya mauaji. Karibu sana katika Darubini ya Channel 1 mtazamaji. Facebook na Twitter zipo wazi kwa ajili yako at KBC Channel 1. Unaweza pia kutembelea www.kbc.co.ke. Mimi ni at I Lemoka, Lucy Mwaura huyo hapa unamuona. Kongole sana kwa wote ambao waliofanya mtihani wa KCPE, ambapo leo hii wanasema yule aliyeongoza mwanafunzi wa kwanza aliyeongoza katika mtihani huo alipata alama 433, kinyume na 440 zilizopatikana mwaka uliopita. Nakumbuka wengi ambao walifanya mtihani huo wakiongozwa na ni msichana ambaye aliongoza safari hii akiwa na alama 433, akafuatwa na Wesonga Wanzala. Huyo ni Faith Mumo, kufuatwa na Wesonga Wanzala kutoka Chogoria, alafu Mureithi Angel pia kutoka Maseno. Tupate kwa utendeti jinsi mambo yalivyokuwa na jinsi wanafunzi walivyoufanya mtihani huo. Matokeo yake haya hapa. Kongole sana kwa wote ambao walioshiriki na kuweza kufanya mtihani huo. Tunatakia kila laheri. Karibuni sana upande huu mwingine na kila laheri. Tukisalia bado na taarifa inayohusiana na matukio ya KCPE, Rais Uhuru Kenyatta ameipongeza kikamilifu Wizara ya Elimu, taasisi za serikali, shule, wazazi, walezi, hali kadhalika watahiniwa kwa kufanikisha mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE mwaka wa 2020 licha ya changamoto zilizotokana na janga la COVID-19. Kiongozi wa taifa alipokea matokeo ya mtihani huo siku ya Alhamisi katika ikulu ya Nairobi kutoka kwa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kabla ya matokeo hayo kutangazwa kirasmi baadaye kutoka jumba la mtihani. Profesa Magoha alikuwa ameandamana na katibu mwandamizi wa elimu ya msingi Daktari Julius Jwan, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Kitaifa la Mtihani yani KNEC Daktari Mercy Karogo, afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri waalimu humu nchini TSC Daktari Nancy Macharia, na pia mwanachama mmoja wa baraza hilo la kitaifa la mtihani Rosemary Saina. Hayo kijiri mtazamaji, masomo kuhusu insha ya lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili, lugha ya ishara, chaguo la majibu, hisabati na elimu kuhusu dini yameibuka kuwa yaliyoandikisha matokeo bora zaidi kwenye matokeo ya mtihani wa mwaka 2020 wa darasa la 8 KCPE. Masomo hayo matano yameandikisha matokeo bora kwenye matokeo ya mtihani wa mwaka 2020 kwa kulinganisha na yale ya mwaka 2019. Lakini hata hivyo, masomo mengine matano ikiwa ni pamoja na somo la lugha ya Kiingereza, insha katika lugha ya Kiswahili, insha katika lugha ya ishara, sayansi na pia somo la masuala ya kijamii yaliandikisha matokeo duni kwenye mtihani huo mwaka 2020 kwa kulinganisha na matokeo ya mtihani wa mwaka wa 2019.
Serikali imesema kuna mengi ya kujivunia kutokana na matokeo hayo ya mtihani wa KCPE mwaka 2020, Hususan kuimarika kwa matokeo ya watahiniwa binafsi katika masomo mbalimbali.
I'm happy to announce that 5 papers recorded an improvement in the performance of 2020 as compared to 2019.
Kuambatana na hayo ambayo yalitangazwa Alhamisi, watahiniwa walionyesha matokeo mema katika jumla ya masomo matano likiwemo somo la insha ya lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili, lugha ya ishara, chaguo la majibu, hisabati na elimu kuhusu dini. Masomo mengine matano ikiwa ni pamoja na somo la lugha la Kiingereza, insha katika lugha ya Kiswahili, insha katika lugha ya ishara, sayansi na pia somo la masuala ya kijamii yaliandikisha matokeo duni kwenye mtihani huo wa mwaka 2020 kwa kulinganisha na matokeo ya mtihani wa mwaka 2019. Kulinganishwa kwa matokeo kati ya wanafunzi wa jinsia zote mbili ni jambo ambalo limekuwepo,
In terms of gender, female candidates performed slightly better than their male counterparts in English, Kiswahili, and Kenya Sign Language. Male candidates performed slightly better than their female candidates in mathematics, science, social studies, and religious education.
huku Magoha akisema kwamba mtihani wa KCPE mwaka 2020 uliendeshwa kwa kuzingatia taratibu bora zaidi na kila juhudi zilifanywa kwa kushirikisha wadau wote.
Na mtazamaji, walimu sasa pia wana fursa kabambe ya kuweza kupokea chanjo kama wafanyikazi wengine katika shule za humu nchini. Haya ni maagizo ambayo Rais Uhuru Kenyatta anapendekeza. Tunayo taarifa hiyo na taarifa pia kutoka mahakamani kuhusiana na mchakato mzima wa kumtafuta jaji mkuu mpya baada ya kustaafu kwa jaji mkuu Bwana Maraga. Hii ni Darubini ya Channel 1. Mimi nakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, lakini unaweza kupitia pitia www.kbc.co.ke.
Ili kupata sikiza tune hii ya Isaiah 48 kwa simu yako bonyeza star 811 star 817 hash.
Wakati mwingine unaweza kujipata umefinywa pande zote na unaona kama shida yako ni kubwa sana, kama hakuna nguvu ambazo zaweza kuitatua. Lakini ni vyema kujua kwamba kuna Mungu mwenye nguvu na ambaye hachoki kamwe. Isaia mlango wa 40 mstari wa 8 inasema, Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Ili kupata sikiza tune hii bonyeza star 811 star 817 hash. Star 811 star 817 hash.
Malaria ni ugonjwa hatari sana unaoua watu wengi hapa Kenya. Japo kuko na korona, hatari ya malaria bado iko. Mtoto huyu alikuwa na joto jingi, kutetemeka, kuumwa na viungo na uchovu. Alikimbizwa hospitali ya umma ambako sheria za COVID-19 huzingatiwa na ni salama kwa shughuli ya upimaji. Vipimo vilionyesha kuwa ana malaria na papo hapo daktari akampa dawa za malaria na kumshauri azimalize, na ili kujikinga wawe wakilala ndani ya neti iliyotibiwa. Malaria husambazwa na mbu. Walio hatarini ni watoto wa chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito. Kupimwa na kutibiwa ni bure katika hospitali zote za umma. Usisahau adui malaria. Zero malaria huanza na mimi. Chukua jukumu leo, komesha malaria. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya.
Karibu katika Darubini ya Channel 1 na shukrani sana kwa kuzidi kuwa nami makusudi niweze kukupatia taarifa zinazokuhusu wewe sana kutoka kila pembe humu nchini, kote barani na kote ulimwenguni. Huyu unamwona hapa si mwingine ila ni Lucy Mwaura, mimi ni @I Lemoka. Naam, Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kwamba walimu na wafanyikazi wengine katika shule za humu nchini waruhusiwe kupewa chanjo dhidi ya COVID-19 kama sehemu ya hatua za kuhakikisha kwamba shule ziko salama kutokana na virusi hivyo. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu itaanza mara moja maandalizi ya mitihani ya KCPE na KCSE ya mwaka huu ambayo itaandaliwa mapema mwaka ujao.
Serikali imekariri kwamba shule zitafunguliwa tena kwa muhula wa tatu tarehe 10 mwezi ujao kwa madarasa yote isipokuwa gredi ya 4 na kidato cha kwanza.
As part of our efforts to recover the lost time following the long closure due to COVID-19 last year, we reorganized dates for schools in a manner that would help us recover lost time.
Ili kukabiliana na athari za janga la COVID-19 shuleni na kubuni maeneo salama kwa wanafunzi, Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kwamba walimu wote na wafanyikazi wengine wa shule wapate chanjo kabla ya shule kufunguliwa tena.
This morning, His Excellency the President has directed that all teachers and support staff in our schools be allowed to take COVID-19 vaccinations as part of the measures to ensure that our schools are safe.
Waziri wa Elimu George Magoha alisema kuwa ilhali serikali ina imani kuwa shule zitafunguliwa jinsi ilivyopangwa, inachunguza hali ya COVID-19 nchini.
We are hopeful that we will open as scheduled, although we continue to monitor the trends of the COVID-19 situation and the school's preparedness to adhere to the ministry's health guidelines.
Magoha alisema kuwa wizara hiyo itaanza mara moja maandalizi ya mitihani ya mwaka huu ya KCPE na KCSE itakayofanyika mapema mwaka ujao. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, serikali inasisitiza kwamba watahiniwa wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 KCPE wa mwaka 2020 watajiunga na elimu ya sekondari, huku akitaja matokeo ya jumla kuwa ya kutia moyo kwa kutilia maanani mazingira magumu yaliyosababishwa na janga la COVID-19. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alitoa wito kwa kuwepo ushirikiano kati ya wazazi na wadau wote wa sekta ya elimu ili kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapewa nafasi yake katika kidato cha kwanza.
Takribani wiki tatu baada ya wanafunzi wa darasa la 8 kufanya mtihani wao wa KCPE mwaka 2020 katika jumla ya vituo 28,460 vya kufanyia mitihani kote nchini, wanafunzi 1,179,192 sasa wamepata matokeo kamili ya jasho lao. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye ametangaza rasmi matokeo hayo Alhamisi alasiri katika jumba la mitihani jijini Nairobi, amesema licha ya changamoto zilizotokana na ugonjwa wa COVID-19, matokeo ya watahiniwa hao ni ya kutia moyo.
That the performance of the candidates in the 2020 KCPE examination is thoroughly commendable and has shown no remarkable difference from the performance in the past years.
The objective papers of KCPE were received and machine marked over a period of 9 days. The English composition and Kiswahili Insha scripts were marked in 10 days by a total of 4,755 examiners accommodated in 18 marking centers.
Inadaiwa kwamba watahiniwa 12,000 hawakujitokeza wakati wa mtihani huo, hii ikiashiria 1% ya idadi jumla ya watahiniwa waliojisajili. Huku zoezi la kuchagua wale watakaojiunga na shule za sekondari likipangiwa kuanza tarehe 28 mwezi Mei, serikali kwa makini kufanikisha sera yake kuhusu 100% ya watahiniwa kujiunga na sekondari.
I wish to assure the country that the ministry has already conducted an audit of all new and existing vacancies in all our private and public schools to enable us to admit all learners under the free day secondary school.
Serikali inatarajia kila mwanafunzi kuchukua nafasi yake kwenye shule watakazotengewa. Wale kutoka jamii maskini watasajiliwa chini ya mpango wa msaada wa masomo almaarufu Elimu Scholarship. Na kwa mwaka wa pili mfululizo, serikali itatoa misaada kwa wanafunzi 9,000 chini ya mpango huo.
So nobody should have any tricks. This is not a scholarship that will go through the back door to get. We shall interview you and we shall inspect you and we shall come into your house.
All parents, all guardians and all of us should be prepared to make sure that all the learners who are going to receive the results move to the next level.
Wakati huo huo, Wizara ya Elimu itaanzisha mara moja matayarisho ya mtihani wa KCPE na pia ule wa kidato cha 4 KCSE mwaka 2021 ambayo itafanyika mapema mwaka ujao. Licha ya kwamba wanafunzi wa mtihani wa KCPE wa mwaka 2020 walilazimika kufanya mtihani huo katika hali ngumu kufuatia janga la COVID-19, matokeo yao yamekuwa bora. Wito sasa ni kwa wazazi wote kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanaingia shule za upili. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1, Nairobi.
Tukiachana na taarifa hizo za KCPE na matokeo kwa jumla, sasa tuangazie taarifa kuhusiana na COVID-19 ambapo sasa kaunti zimeangaziwa kwa madai ya kuhodhi chanjo ya Oxford AstraZeneca dhidi ya COVID-19 ili kujiandaa kwa awamu ya pili ya utoaji chanjo. Wizara ya Afya imesema kuwa hatua kama hizo zinawanyima Wakenya fursa ya kupata chanjo hiyo. Katibu mkuu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman alitoa madai hayo huku akitangaza kwamba Kenya imenakili visa 1091 vipya vya virusi vya korona kufuatia kupimwa kwa sampuli 5958 katika muda wa saa 24 zilizopita.
We noted that some counties are holding on to vaccines, actually hoarding them in the mistaken notion of releasing the current doses only when they receive doses for the second phase of vaccination. The Ministry of Health is now advising any county that might be hoarding vaccines not to do so. All distributed phase 1 doses of the vaccine should be delivered into arms of Kenyans queuing to be vaccinated. The government is working on bringing in the second consignment of COVAX supplied vaccine in good time. And we want to assure Kenyans that those who have received their first dose will definitely get their second dose. Today, 1,091 people have tested positive to the disease from a sample size of 5,958 tested in the last 24 hours. Our positivity rate is at 18.3%.
Tuingie mahakamani, mtazamaji. Justice David Marete Njagi wa mahakama ya masuala ya ajira na mahusiano ya wafanyikazi ameahidi kushughulikia mrundiko wa kesi kwenye mahakama za humu nchini na kuhakikisha vikao vya kusikiliza na kuamua kesi za ufisadi. Iwapo atateuliwa jaji mkuu mpya, basi atayatekeleza hayo. Justice Matere aliiambia tume ya huduma ya idara ya mahakama kwamba anashikilia rekodi ya kushughulikia kesi 47 kwa mwezi mmoja. Lakini hata hivyo, Justice Marete alihojiwa kuhusu madai ya wafanyikazi wa mahakama eti amekuwa kiongozi wa kiimla, hususan kufuatia kisa ambapo aliagiza kukamatwa na kuadhibiwa kwa mfanyikazi mmoja wa mahakama kwa kufanya makelele akiwa kwenye korido wakati wa kikao cha mahakama. Ben Chumba anaripoti kamili.
Briefly tell us about yourself.
Juhudi za kumtafuta jaji mkuu mpya ziliingia siku yake nne hivi leo, huku Justice David Marete Njagi akitumai kuiridhisha tume ya huduma za idara ya mahakama kwamba ni yeye anafaa zaidi kwa wadhifa huo.
I am good to go. I am very, very good material for this kind of assignment. Two, daring is my other name. There is nothing which shakes me. This office requires a very, very daring person. I was a celebrity at Sheria House in terms of performance, in terms of meeting the requirements and the happiness of the people of Kenya.
Ups. Lakini punde si punde jaji huyo mwenye umri wa miaka 61 wa mahakama ya masuala ya ajira na mahusiano ya wafanyikazi alijipata taabani baada ya kutakiwa kueleza juu ya baadhi ya mizozo ya wafanyikazi ambayo aliweza kushughulikia.
One of the issues that were discussed in the tribunal concerned an order that you gave, which was considered sub judice.
I cannot answer your question without referring to the substance of that matter. The set of consequences which would occur if you didn't give the interim orders, and this other set which would occur if you issued the interim orders.
Mnamo mwaka 2020, Justice Marete alisimamishwa kazi kwa muda wa karibu miezi 5 baada ya kutuhumiwa kwa utovu wa nidhamu, ukiukaji wa katiba na upendeleo miongoni mwa masala mengine. Ijapo aliondolewa tuhuma hizo baadaye na jopo la idara hiyo mnamo Septemba mwaka 2020, jopo la usaili la JSC ilitaka kujua jinsi anavyokusudia kuboresha hadhi ya idara ya mahakama iwapo atateuliwa jaji mkuu mpya. Uchunguzi uliongozwa na Justice Mohamed Warsame kuhusiana na afya yake ya kiakili pia uliangaziwa na jopo hilo linaloongozwa na Profesa Olive Mugenda.
And then it indicates the nature of disability, visual, comma, mental. Is that a reflection of you?
Yes. I have a visual issue. Two, I am diabetic, and occasionally I get affected by what we call low sugar issues, hypoglycemia. So when they looked at it, they dismissed the second issue as a case of a disability. And that is where this error came in.
Wakati wa kikao hicho kilichodumu masaa 5, Justice Marete alihojiwa pia na wanajopo la JSC kuhusu madai ya wafanyikazi wa idara ya mahakama eti amekuwa kiongozi wa kiimla.
The Honorable Mr. Justice D.K. Marete has been having problems with the drivers since 2014.
I am not able to deal with the police drivers in the sense that I have a very rigid schedule. I do not drive because of my health issues. Yes.
Why are you so particular about one driver?
I would have anybody for a drive as long as you are able to meet what my needs. And so if you leave the car here, I would have to carry it.
Siku ya Ijumaa, aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Philip Murgor atahojiwa na jopo hilo la tume ya JSC katika juhudi za kuwadhihirishia kwamba ni yeye anayefaa zaidi kwa wadhifa huo. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, bado tukisalia katika taarifa kutoka mahakamani ni kwamba Lawrence Warunge ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya familia yake pamoja na mfanyikazi mmoja katika sehemu ya Karura, kaunti ya Kiambu, ameshtakiwa na mashtaka matano ya mauaji. Warunge ambaye alifikishwa mbele ya Jaji Mary Kasango kwa njia ya video alishtakiwa kwa kumuua babake mzazi Nicholas Warunge, mamake Ann Warunge, kakake Christian Njenga, mpwa wake Maxwell Njenga, halikadhalika mfanyikazi wa mjengo James Kinyanjui mwezi Januari mwaka huu.
Juhudi za kutafuta haki kwa wahanga watano wa mauaji huko Kiambu mwezi Januari zimeanza rasmi leo. Lawrence Warunge, mshukiwa mkuu anayetuhumiwa kwa kuwashambulia na kuwaua watu watano, alifikishwa katika mahakama ya Kiambu ambako alikanusha mashtaka ya mauaji. Warunge ameshtakiwa kwa kumuua babake Nicholas Warunge, mamake Ann Warunge, kakake Christian Njenga, mpwa wake Maxwell Njenga na mfanyikazi wa mjengo James Kinyanjui usiku wa tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu. Mahakama iliamuru Warunge kuzuiliwa katika korokoro ya Industrial Area akisubiri kuanza kusikizwa kwa kesi hiyo tarehe 11 mwezi Mei. Kwingineko, wanawake wanaojihusisha na ukahaba wameshtakiwa kwa njama ya kujipatia pesa kwa kutumia vitisho. Washukiwa hao wanadaiwa kuingia katika ofisi ya wakili wa Nairobi George Kithi na kudai kupatiwa pesa. Walikanusha mashtaka mbele ya hakimu Bernard Ochoi na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Wakati huo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji amekabidhi halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA mamlaka ya kuendesha kesi ya uhalifu inayomkabili Humphrey Kariuki na washukiwa wengine 6. Ni hatua iliyopingwa vikali na mawakili wa upande wa washtakiwa wakiongozwa na Kioko Kilukumi, wakisema mamlaka ya kushtaki yamo mikononi mwa kiongozi wa mashtaka ya umma. Mawakili hao walimwambia hakimu anayesikiza kesi hiyo Francis Andai kwamba watapinga uamuzi wa kiongozi wa mashtaka ya umma. Kesi hiyo itasikizwa Mei tarehe 31. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.
Karibu sokoni mtazamaji, huku katika biashara zinaarifu kwamba serikali inatumai kwamba ununuzi wa usambazaji wa mbegu za pamba zilizoimarishwa kisayansi pamoja na kemikali za kuua wadudu kwa wakulima 200,000 katika kaunti 23 katika juhudi za kuimarisha uzalishaji pamba mara 10 kufikia marobota 200,000 mwaka 2022. Wakulima wana imani kwamba watavuna na kupata mapato zaidi kutoka kwa zao hilo, huku kampuni za utayarishaji pamba ikiwemo ile ya Rivatex iliyoko mjini Eldoret zikitumai kutayarisha nguo za viwango vya juu.
Mnamo mwaka 2019 baraza la mawaziri liliidhinisha kilimo kinachodhibitiwa cha pamba iliyoimarishwa kisayansi kwa sababu za kibiashara kufuatia ufanisi wa majaribio ya nyanjani yaliyotekelezwa katika kipindi cha miaka 5. Wakulima wanatarajiwa kupata mavuno na mapato zaidi kutokana na aina hiyo ya pamba inayosemekana kumea kwa haraka, kukomaa mapema na inahimili wadudu waharibifu, huku kampuni za utayarishaji pamba zikitarajia kupata malighafi ya hali ya juu. Miongoni mwa wanunuzi wa pamba hiyo ni kampuni ya Rivatex iliyo mjini Eldoret.
Kenya ilikuwa na ginneries 24, sasa hii tuko tuna 4. Sasa serikali wameanza pia kuanzisha hiyo maginneries so that watu wakulima wa pamba wanaweza kupeleka kwa soko yenye iko tu karibu hapo.
Wakati huo huo, zaidi ya wakulima 200 wa mashamba madogo katika kaunti ya Busia wamenufaika kutokana na pesa za hazina ya biashara ya kaunti hiyo kufadhili upanuzi wa biashara zao. Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong alisema kuwa kaunti hiyo inahitaji kuongeza hazina hiyo kutoka shilingi milioni 5 kwa sasa hadi shilingi milioni 70 ili kuwasaidia wakulima zaidi.
Kaunti tunasema tutatumia idara yetu kama ya trade kuwapatia mafunzo, tutakuwa tukiwafuatilia kupatia mafunzo ili waweze kuelewa namna vile watafanya biashara na kurejesha hii pesa.
Na hatimaye benki ya Absa Kenya imeanzisha benki tanzu ya Absa Asset Management Limited itakayotoa huduma za ufadhili na usimamizi wa mali kwa wateja wake. Maafisa wamesema kuwa kitengo hicho kitaimarisha mikakati ya ukuaji wa benki hiyo na azimio lake la kuwa taasisi kamili ya kifedha itakayotoa huduma pana zaidi ya kifedha mbali na zile za benki kote katika kanda hii.
Briefly, we are coming to market to showcase and offer three broad propositions to our customers. An institutional proposition, which we target to offer fund management services to pension funds, insurance firms, and other institutions which might need the services of a fund or asset manager.
Karibu mwanaspoti, sasa tudunde dunde viwanjani. Vilabu vinavyoshiriki katika ligi kuu ya soka ya wanawake humu nchini vimeirai serikali kuruhusu michuano ya ligi kurejelewa tena kwa kuzingatia kanuni zote za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Haya yalibainishwa wakati wa shughuli ya kupewa chanjo kwa wachezaji soka iliyofanywa kwa ushirikiano na Wizara za Afya na Michezo.
Baada ya serikali kuweka kanuni mpya za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, shughuli zote za michezo zilitupiliwa mbali kwa mara ya pili, huku mashirikisho ya michezo yakifutilia mbali ligi kuu. Hata hivyo, vilabu vinavyoshiriki kwenye ligi kuu ya soka ya wanawake humu nchini vimeirai serikali kuruhusu michuano ya ligi hiyo kurejelewa. Thika Queens, Zetech Sparks na Mathare United ni baadhi ya timu zilizowaruhusu wachezaji wake kupewa chanjo ya kudhibiti virusi vya korona. Vilabu vingine ambavyo tayari viliwaruhusu wachezaji wake kupewa chanjo ni Kibera Soccer Ladies, Kayole Starlet, Gospel Women na Vihiga Queens.
Juu sahii tuko idle, tumekaa tu, watu wengi wanapata ball, wanaanza hizi madawa za kulevya, lakini venye tulikuwa grao, at least ilikuwa ina avoid ya watu hizo vitu, unapatika uko una time una
Netball, si ucheza kitu keep busy, then inapatanga tuna come. So unajua kabla upatane na mtu huko nje ukudanganya, unapata time mob na kula kwa grau. Lakini na tukiwa idle unapata hata kiika allowance tunapewa hii whatever tunapewa kidogo tupati saa hii.
Just urge the government to warudishe sports back, na in hand with federation pia tunasema ligi tu, venye tumepata hii vaccine tushaipata, warudishe ligi immediately.
Kwingineko, timu ya mpira wa wavu ya KCB imejiondoa kushiriki kwenye makinyang'anyiro cha kuwania taji ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano hayo yalikuwa yameratibiwa kuandaliwa baina ya tarehe 19 mwezi huu hadi tarehe mosi mwezi ujao jijini Sousse, Tunisia. Hii ni baada ya timu hiyo kuwaruhusu wachezaji wanane kujiunga na timu ya taifa Malkia Strikers inayojiandaa kwa michezo ya Olimpiki ya mwezi Julai. Frederick Muoki, Darubini Michezo.
Mtazamaji, mpaka hapo mimi nafika mwisho wa Darubini ya Channel 1 usiku wa tarehe 15 mwezi wa 4 2021, siku ambayo matokeo ya mtihani wa KCPE umetoka, wakati Profesa Magoha, waziri wa elimu, akiwalimbikizia sifa sufufu watahiniwa waliofanya mtihani mwaka huu. Hali kadhalika ukitaka kujua ni wanafunzi wapi walifanya vipi, shule ipi na hali kadhalika masuala yote kuhusiana na mtihani wa KCPE na matokeo yake, basi usikose kujumuika na kikosi kizima kwenye News Hour mwendo wa saa 3. Taarifa hizi kwa utendeti utazipokea na nyingine, lakini hiyo kesho pia tutakuwepo hewani muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kufanikisha Darubini ya Channel 1 usiku huu, akiwemo huyu hapo unamwona Lucy Mwaura, mimi ni at I Lemoka na kuacha na utabiri wa hali ya hewa na nimetoka.
Shukran za dhati kwa kujumuika nasi katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Wenyeji wa Nairobi, sehemu za kati na vilevile maeneo ya Isiolo, usiku wa leo kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Maeneo ya magharibi mwa nchi, bonde la Ufa na pia sehemu za ziwa Victoria kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa itakaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba tutaamkia hali ya mawingu katika maeneo mengi kuashiria kwamba pia kutakuwa na mvua kuanzia sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika sehemu za ukanda wa pwani, Mombasa, Lamu na viungani mwake. Hapa Nairobi vile vile tutaamkia hali ya mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za kati. Katika sehemu za Lodwar, maeneo ya Turkana vile vile kutakuwa na mvua nyakati za asubuhi sawia na sehemu za Kisii, maeneo ya Kisumu, Kakamega na pia sehemu za Eldoret. Tutupie macho sasa hali itakavyokuwa katika maeneo tofauti nyakati za jioni, na ni kwamba katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tutaendelea na hali ya mvua sehemu za Mandera, Garissa, Wajir na viungani mwake hadi katika sehemu za ukanda wa pwani, Machakos, Makindu, Kitui pia tarajia mvua katika maeneo hayo hapa Nairobi na pia sehemu za kati. Katika maeneo ya Kisii hadi Kisumu, Kakamega, Eldoret, Bomet, Kericho mvua itaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa viwango vya joto vitafikia 36 katika sehemu za Mandera, 37 katika maeneo ya Garissa samahani, na sehemu za Lodwar. Basi kufikia hapo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Kwaheri.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
Every time I'm in front of the camera, I remember my culture.
After all, story ni yetu. Kama unadai drama origi, telenovelas na sports, get your GoTV decoder na 1 month GoTV Plus for 1,299 bob. Download my GoTV app kumanage account yako on the go, ama dial *423# kusubscribe, kupay, kureconnect, kuupgrade ama kuclear errors. GoTV, love it.
Asante sana mpenzi mtazamaji, mahali popote uko, karibu tena kwenye studio zetu hapa. Mimi najulikana kama Mtumishi Asante Yesu, ukipenda Mr. Quickbit. Nakumbuka tunakuambia kwenye Quickbit ndio bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini, na ni soko huru ambayo inakupatia wewe mtazamaji, wewe mnunuzi, jinsi ya kujinunulia bidhaa ambayo tunauza kwa siku kwa bei ambayo wewe mwenyewe unaamua. Hauwezi pata mahali pengine kama sio Quickbit. Na kwa hivyo unafanyaje? Unaenda kwenye simu yako, lipa na M-Pesa, paybill number 4032353, 4032353. Kisha unaenda kwenye account, unaweka kodi ya bidhaa tunauza kwa siku, amount ni shilingi 20. Weka pin namba yako, alafu kisha sisi hapa studioni tutakuwa tunakutumia SMS kukujulisha kama wewe ni mnunuzi bora au la. Na kama wewe si mnunuzi bora, kumbuka uko na muda wa kutosha kuhakikisha kwamba umewekelea bid yako. Unangoja kuanzia saa 12 asubuhi mpaka jioni. Wenye mtandao ni quickbid.co.ke. Fuata maagizo, ekelea bid unique na kodi ya bidhaa ambayo tunauza kwa siku, alafu kumbuka ni shilingi, amount ni shilingi 20, 20 bob peke yake. Alafu sisi tutakujulisha kama wewe ni mnunuzi bora au la. Na kumbuka hapa kwenye Quickbid wanunuzi ni wengi, bidhaa kibao, watu wanaomoka. Usizubae, usingoje, wacha tumtwangie huyu ndugu yetu ambaye alichomoka na Hisense TV 43 inch, my friend. Kwa duka utapata hii bidhaa na bei karibu 50,000 and above, 40,000 and above, lakini hapa unainunua.
Hello.
Halo Bwana Kigali.
Yes.
Habari ya leo?
Ah, mimi niko mzima.
Leo tunakuambia wewe ndio mnunuzi bora. Halo.
Hello. Eh.
Tunakuambia wewe ndio mnunuzi bora
Aha.
wa Hisense TV 43 inch kutoka Quickbid.
Oh, kutoka Quickbid.
Aya.
Asante, asante, asante.
Unakumbuka uliekelea bid eh?
Kama sahau. Nimewekelea bid.
Sasa wewe ndio
Ilikuwa 43 ama ilikuwa ngapi?
Basi sasa wewe ndio mnunuzi bora.
Aha.
Na uzidi kuwekeza, unaweza ponyoka siku nyingine tukipeana gari na bidhaa zingine tofauti tofauti, sawa sawa?
Asante, asante. Sasa mimi hiyo gari ndio lazima tawahi.
Wakati ikifika tutakujulisha, sawa sawa?
Asante, nimeshukuru sana.
Na uko pande gani za hii nchi yetu tukufu?
Ah, saa hii kikazi niko hii mtakiwa Nairobi. Lakini nyumbani natoka upande wa Western.
Sawa sawa. Asante, kuwa na siku njema. Usizime simu yako, tutakuwa tunakujulisha vile utapata TV yako, sawa sawa?
Hivi mimi hii naweka kwa moto tu saa hii.
Asante sana. Basi umejisikilia wewe mwenyewe. Mahali popote huko, siku ya leo tunapeana gas cooker. Gas cooker. Na ni rahisi sana. Enda kwenye lipa na M-Pesa. Paybill number ni